Sasa tutasonga kwa leseni ingine. Tutazidisha mambili na matano. Tuseme mambili na matano. Fives, twos. Hapa kwa kuzidisha moja moja, tulifanya mfano ya moja zidisha na tano hapo mbele. Moja zidisha na moja ni moja, ni mbili, tatu, nne, tano. Hata moja zidisha na 100, moja ni 100. Hii ni kitu, hii ni kuzidisha. Ukitumia moja kuzidisha huwa uko na furaha kwa sababu huwa ni rahisi sana. Haya, hapa sasa wacha tuzidishe na mbili. Ukizidisha na mbili kama kuchora 1 2 3. Umezidisha na mbili kwa sababu hapa ni 1 2 na hapa ni 1 2 3. Na hivyo itaenda hivyo 1 2 3 4 1 2 3 4 mara mbili, 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 mara mbili. Ni kama mfumo. Kwa hivyo hapa kuna 6, kuna 8, kuna 10. Hapa mtu anafaa kuangalia, kutafuta jedwali la kuzidisha. 12. Jedwali la kuzidisha au the multiplication table kwa Kiingereza. Multiplication table. Wa kwa nyuma ya kitabu sana sana, kama nakumbuka vizuri. Jedwali la kuzidisha, sio meza la kuzidisha. It's not wa utafsiri hivyo. Haya. Haya. Hapa 5 zidisha na 3 inakuwa ni. Kwa hivyo ni kama kila wakati tukizidisha na 5 ni kama tumeongeza 5. Ha? Hata uhitaji kuangalia jedwali. Pia hii huwa rahisi. Kitu kingine cha kuzidisha 10, ukizidisha na 10 pia huwa rahisi, huwa ni rahisi. Unaweza sema huanga. Sana sana Wakenya wanasema huanga rahisi. Haya, kuna darasa 2. Kila darasa liko na wanafunzi 9. Kuna wanafunzi wangapi kwa jumla? Hapa ni hiyo hiyo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ukihesabu hizi zote utapata ni 18. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Alafu 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tunaambiwa mwalimu Mwalimu ako na vikundi 5 za penseli 8. Ako na penseli ngapi? Haya, vikundi 5 za penseli 8. Vikundi utachora 1 2 3 4 5 6 7 8. Tumechora zaidi ya 1 2 3 4 5 6 7 8. Faa kuishia hapo. Haya, jibu hesabu zozote. Kwa sababu tunahesabu 5 mara 8 au tunahesabu 8 mara 5. Asanteni. Leseni imeisha hapo.